Mimi ni graphic designer au unaweza ukaniita msanifu picha kwa wale ambao tunapenda zaidi kuishi Utanzania wetu na kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Unaweza ukaniita msanifu picha au graphic designer kwa lugha ya wengine kule. Sawa sawa. Sasa nisichukue dakika nyingi hapa za kuzungumza sana kwa sababu najua sherehe bado tunaendelea nayo. Yes, mambo yako mengi sana ya kuweza kuyafanya katika sherehe hii ya leo ya kuadhimisha miaka 10 ya kipindi chetu cha show yetu kabambe ya Kipyenga cha Mwisho. Sasa labda niwaambie tu kwamba idea ilikuwaje kwa ufupi sana mpaka tukaweza kupata mwonekano huu mpya ambao mnauona wa Kipyenga cha Mwisho. Baada ya kufanya vizuri sana kwa zaidi ya miaka 10 sasa katika macho ya watazamaji wa show hii pendwa ya Kipyenga cha Mwisho, timu ya Kipyenga cha Mwisho ikiongozwa na muasisi wake kakaangu hapa Othman Kazi, walifikiri kwamba wanatamani kutambulisha muonekano mpya ambao utakuwa ni mzuri zaidi wa show hii ya Kipyenga cha Mwisho, lakini pasi na kuathiri sana muonekano wa zamani ambao ulikuwepo, kwa sababu ndo watu wengi wanatambua kwamba show hiyo, yani kuna namna ambavyo tumeibrand show kwa miaka zaidi ya 10, mtu akiona tu hata zile graphics zetu anatambua kwamba hii ni Kipyenga cha Mwisho hata kabla vitu vingine au element nyingine hazijatokea. Kwa hiyo baada ya kutuambia hivyo, mimi nilipewa kazi hiyo katika idara yangu ya ubunifu nikiongozwa na bosi wangu Julin, nikakabidhiwa kazi hiyo ya kuweza kuleta sasa idea ambazo yuko nazo muasisi wa kipindi na timu nzima ya Kipyenga cha Mwisho ili tuweze sasa kuzileta katika uhalisia. Tukaanza na idea kuanzia kwenye sketch, kwa sababu kaka yetu Bwana Othman yeye huwa ana kawaida akikukabidhi akiwa ameleta wazo lake la namna anahitaji kitu chake kifanyike, mara nyingi anakuja na wazo pia kwamba muonekano wa hicho kitu anafikiria uwaje. Kwa hiyo kazi yangu kubwa graphic designer ni kuhakikisha kwamba ninafanya kazi ambayo inaendana kabisa na kile kitu ambacho anakifikiria producer. Kwa hiyo tukafikia hapo, tukaanza kabisa katika kuchora idea kuanzia mwanzo. Tulivyochora ikabidi sasa ni muonyeshe Mr. Kazi hapa, tukajadiliana vitu vya kuviboresha, tukaviboresha pamoja na mpaka tukaweza kufikia sasa kwenye kazi kamili. Tumeangalia watu wote na tukaweza tukapenda. Mchakato mzima wa ubunifu unakuwa unapitia process nyingi, ukianzia kwenye kuchora, utakuja labda kwenye kudesign, utakuja kufanya animation, kufanya compositing au final touches za hiyo kazi mpaka kazi inakuja kukamilika. Kazi kuna sehemu moja ambayo huwa napenda sana kuizungumzia ambayo ilikuwa ni fun process kiukweli. Ni sehemu ambayo ilikuwa ni kwenye kuchagua sasa muziki, kwa sababu kuna muziki ambao sign tune ambayo ilikuwa ikitumika kwenye Kipyenga cha Mwisho kwa muda wote takriban zaidi ya miaka hiyo 10. Lakini sasa nilimuita Kaz nikamwambia karibu hapa katika idara yetu ya ubunifu, tusikilize wote huu muziki ambao wewe unahitaji uendelee kuwepo. Alafu kuna muziki mwingine ambao mimi nimeuchagua na wenzangu hapa idara ya ubunifu tumeuchagua huu muziki, tusikilize pamoja. Alafu nahitaji Kazi uniambie kwa nini tuendelee kubaki na huu muziki wako na kwa nini huu muziki wangu usiweze kutumika. Kweli zilikuwa nivuta nikuvute kiasi, kwa sababu Kazi alikuwa anapenda ule muziki uendelee kutumika, na alikuwa na pointi ya msingi. Wadau wengi wa timu Kipyenga wameuzoea muziki huu kwamba ukisikika tu watu wote wanajua show inakaribia kuanza. Yes, baada ya mawazo ya huku na huku tukaweza kushirikisha watu wengi, wadau wengine wa televisheni, wa kipindi chetu, wakaangalia huo muziki tulionao na ule wa mwanzo, basi kwa pamoja, lakini tulikubaliana kwamba tuende na huu mpya ambao tumeuchagua, na tunamshukuru Mungu muziki huu umeanza kupendwa na wadau wa kipindi hichi.